Mpenzi wako nani? Umeniuzi, nimekuchukia.
Nisikilize basi.
Yaani hizo nimekuchukia, nimekuchukia tena kutoka moyoni. Kwa sababu kwa staili ungeweza kunifanya lolote, hata kuniua usingeshindwa. Kama ningekataa, maana kule ni umenibaka. Sikulizia kwa moyo wangu mimi.
Naomba basi unisamehe.
Eti naomba unisamee. Kwa maana ni simple simple tu. Eti naomba basi unisamee mamangu. Mimi mama tena siku nyingine ukirudia na una bahati nilikuwa ninaiheshimu siku yangu ya birthday. Lakini light ningekuwa sina jambo lolote kubwa hapa mbele, ningekufanya kitu kibaya. Ningekufanya kitu kibaya hizo tungebadilishana majengo ya serikali. Ndio nakwambia hata bisibisi ya utumbo ningekutumbukiza. Wewe muuaji.
Ah, sasa usiogope kama hivyo sasa.
Tena unaponiona popote usinishike chochote. Tena koma na kwenye party nisikuone.
Unasema? Wewe, hebu sikia. Unasemaje? Unasemaje?
Nakuchukia.
Kwa unamaanisha unataka tuachane, si ndio?
Whatever the guess. Nakuchukia hizi.
Okay. Basi naomba nipe pesa yangu.
Nini?
Nipe pesa yangu.
Una kichaa wewe? Kwa hiyo kwa sababu niliomba pesa yako ndio maana unanifungia humo ndani, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi nikitaka pesa kwako za matumizi, unanifungia kwanza, unaniteka nyara kwanza ndio ninapewa pesa. Sikupi pesa na sikutaki na kuchukia na pesa yako sikupati. Mimi sio mwendawazimu kihivyo. Yaani nikurudishia 200,000 na umeniteka nyara usiku kucha.
Semaje?
Unanijua?
Pesa yangu.
Unanijua vizuri. Achia hiyo nguo kabla sijakufanyia vurugu. Kumbuka una nyumba yenye madirisha ya vioo. Nitakuanzishia ugomvi wa mawe ba mkubwa, utakula hasara. Achia nguo yangu, unanijua kichaa changu. Niachie. Ala. Tena pesa yako sirudishi na kwenye birthday yangu nisione pua yako. Piskali wewe.
Ah. Ukiona manyoya jua kashaliwa huyo. Kazo.
Sasa jamani, mbona tuvutavuta kama mang'ombe hivyo jamani, kweli shangazi.
Hebu mnisikilize tena, mnisikilize kwa makini.
Shangazi.
Nataka niwaulize, Tete alirudi?
Hapana shangazi.
Hajarudi.
Hajarudi?
Hajarudi shangazi jamani.
Mungu wangu.
Yaani toka jana usiku shangazi tulikwambia tunampigia simu. Hapokei. Imeita we kazima.
Asubuhi tumeamka, tunampigia simu haipatikani mpaka sasa hivi haipatikani. Sasa tufanyaje sasa sisi jamani?
Nyi wanangu, nyi mbona mtakuntia heka heka kwa baba yenu? Jamani, niwasaidie vipi jamani nyinyi? Mpaka saizi mbaya zaidi mimi nimemwambia baba yenu kwamba alirudi usiku. Hivyo mimi nitasema nini kwa baba yenu? Mungu wangu.
Sasa shangazi naye singetafuta ka uongo uongo kengine ukamwambia baba.
Hivi Tete ananitafutia nini kwa baba yenu? Mambo anayofanya mimi sio kama mtoto mdogo sielewi, naelewa kila kitu. Alikopita yeye, mimi nishapita siku nyingi. Mimi naelewa kila kitu. Sio mtoto mdogo mimi. Tatizo la Tete anafanya mambo yake siri siri. Haya mambo anayofanya angenishirikisha mimi shangazi yake, ningejua jinsi gani ya kuongea na baba yake. Vingapi anavifanya? Mimi ninajua kila kitu. Sio mtoto mdogo mimi. Huyu Tete kaenda kwa mabwana zake. Mnalijua hilo?
Hapo kwenye mabwana hapo shangazi, mimi nakuunga mkono.
Mnalijua eh?
Yaani nakuunga kabisa mkono. Huyu Tete huyu na mabwana huyu atakuwa ameenda tu kwa mabwana zake huyu. Sasa ana shughuli na hana hata mia. Unadhani atakuwa ameenda wapi?
Kwa mabwana zake.
Atakuwa ameenda kwa mabwana huko huko.
Haya. Bwana wake yupi ambaye unamjua wewe? Hebu niambie mimi.
Mimi sijui bwana yeyote.
Bwana wake wote hamjui?
Mambo ya mabwana mimi shangazi siyajui.
Haya, na wewe?
Yaani shangazi, kusema ukweli, mimi sijui. Simjui bwanake hata mmoja.
Sasa atakuwa ameenda kulala wapi? Hebu mniambieni, mnisaidie mwenzenu.
Sasa tukwambie nini shangazi? Sasa umemdekeza sana huyo Tete wako, ndio maana anakudhalilisha.
Mimi bwana mambo ya kurudi sokoni tena sasa hivi bwana sitaki bwana, umri ushaenda huo bwana. Stereo sirudi tena hapo kuja kugombania gombania kazi hapo saa 10 usiku bwana hiyo. Na okota okota tena sasa hivi hapa tena natafuta tafuta hela ya unga basi. Watoto wangu washakuwa hawa. Hiyo dili mtafute mtu mwingine hiyo. Tafuta mtu mwingine bwana. Haya. Wewe nani?
Aka nitakuita Tete, wewe nani? Chao, hebu njoo. Wewe tumesalimiana toka asubuhi.
Sijajua kaondoka hapa baba. Shikamoo baba.
Maraba, ina maana hapo umepita hujasikia sauti yangu?
Sijakuona baba.
Kweli? Yaani unapita hapo unasema hujaniona mwanangu. Unaumwa na macho huoni?
Hamna baba, kichwa kina mambo mengi.
Adabu, shikamoo baba, naongea na simu, marahaba mwanangu, huyambo si jambo, tunazungumuza, tumemaliza, tunaendelea na mambo mengine. Sasa kamwamshe Tete, kamuite nizungumze naye juu ya shughuli yake.
Baba, Tete amechoka amelala.
Sasa kama Tete kalala, hii shughuli si ya kwake hii. Kwa hiyo akilala haamshwi yeye nani? Hii shughuli kaitaka mwenyewe. Toka nimepewa taarifa ya shughuli jana mpaka saizi sijaonana na Tete, hatujazungumza kitu chochote, yamebakia masaa tu, kesho ndo shughuli yenyewe, tutakuja kuaibika hapa. Mimi sitaki mambo ya dharau. Sitaki mambo ya kuingia mtihani. Ndio maana nataka tufanye kikao. Tukae wote kama family, tuulizane kipi kimepungua. Hata nsitoe hela, hata mawazo pia bado yanahitajika kwenye shughuli yako.
Lakini baba, tungemwacha alale, akiamka tuongee kwa pamoja.
Hivyo unaelewa ukiambiwa uelewi?
Yaani baba, yani
Wewe, hebu kamwamshe.
Yaani tungesubiri tu baba.
Nasema kamwamshe. Kwani yeye akilala ni nani? Ni mfalume njozi hatakiwi kuamshwa. Mbona mnaandafia watu yani yeye ndo tembo humu. Kamwamshe. Mtu kalala, shughuli yake. Mimi nataka nisaidie mambo hayo ya shughuli. Eti kalala ndani kasubiria baadaye. Nani ye? Jahilu jahilan. Jahilia. Yaani nimekaa sebleni nisubirie kuitwa kwa kuna mteja anataka maji lakini nyama ngumu leo. Sijui mvua ilinyesha usiku ya Rabbi. Hii biashara na mvua havielewani. Yuko wapi?
Baba. Nimejitahidi kumwamsha lakini haamki.
Haamki? Umemwambia kabisa kwamba mimi ndo namuita na mazungumzo naye, tena sio yangu, ni mazungumzo kuhusu hiyo shughuli yake ya kesho. Toba. Haya. Huyo Tete ambaye haamki ni yupi? Na Tete huyu ni yupi? Anauliza huyu Tete ambaye ndani haamki ni yupi na huyu ni yupi? Hawa Tete wapo wawili, nijibu. Mimi sio mtoto mwenzio, jahilu, jahilan, jahilia. Huyu ni yupi na wandani ni yupi? We bado, yani we bado. Kesi yako bado. Nakuuliza wewe, huyu ni yupi? Na wandani ambaye umeniambia kalala hataki kuamshwa ni yupi? Jahilan, jahilun, jahilia.
We kaka,